إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, moja katika masiku Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa katika safari, yeye na baadhi ya maswahaba zake, lakini safari ilikuwa ni ndefu. Kufika njiani wakaweka kambi kwa muda, mwenye kufanya shughuli ndogo ndogo basi na afanye. Sahaba mmoja anayeitwa Amir ibn Rabi'a na sahaba mwingine anaitwa Sahal ibn Hunayf radhiyallahu anhuma. Sahaba huyu Sahal alikuwa ni sahaba mzuri mno, ni sahaba ambaye ngozi yake ni nzuri. Basi akaenda kuoga. Alivyotoka kuoga alikuwa amevaa kikoi, lakini kuna maeneo akawa hajajifunika. Huyo sahaba anayeitwa Rabi'a, Amir ibn Rabi'a, alivyomuona Sahal akamwambia, ma raaitu ahsana jild wala jilda mukhabbaa, amwambie sijapata kuona mtu mwenye ngozi nzuri kama wewe. Muda ule ule yule sahaba akaanguka na akazimia. Habari zikaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akauliza, ni ipi sababu iliyomfanya mpaka huyu akaanguka? Akaelezewa yaliyotokea. Fataghayyara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, uso wa Mtume ukabadilika. Kisha akasema, ala ma yaqtulu ahadukum akhahu, ni kwa sababu gani mmoja wenu amuue ndugu yake? Idha raa ahadukum min akhihi min malihi ma yu'jibuhu min malihi au waladihi au ahlihi falyad'u lahu bilbaraka. Mtume akasema yoyote atakayemuona ndugu yake ana kitu ambacho kimemfurahisha, ima kwa mali yake au watu wake, basi na muombee baraka. Kwa maana ya kwamba yule sahaba aliyemsifia mwenzake ikawa ni sababu ya rafiki yake kuanguka na kuzimia. Wanawachuoni wanasema kwamba pale palikuwa na kitu kinaitwa al-ain, kijicho.
Neno ain, kijicho, ni tamko la Kiarabu, lakini lina maana nyingi. Lakini katika hizo maana ni mtazamo ambao unaotoka kwa mtu mwingine pasi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ule wakati anaposhangazwa na jambo fulani, ndiyo maana ya kijicho. Na wakati mwingine kijicho kinaambatana na mapenzi ndani yake, kwa maana anayekufanyia kijicho ni mtu wa karibu yako. Siku zote mtu anayekufanyia kijicho ni mtu wa karibu yako. Na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, aktharu man yamutu fi ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi min al-ain, kitu kikubwa kinachowaua watu wengi katika umma wangu, tukiachana na zile qadari za Allah na zile hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, watu wengi wanakufa kwa kijicho. Kijicho kinaua, kijicho kinadhuru. Mtu hajakatazwa kuvaa nguo nzuri, hajakatazwa kutumia vitu vizuri, lakini tukapewa tahadhari kwamba kuna kitu kinaitwa kijicho. Unapokuwa una kitu kizuri kisha mwenzako akakwambia, bwana una kitu kizuri sana, au akakwambia bwana wewe ni mzuri sana, au wewe una jambo zuri sana, pasi na kusema masha Allah, ujue huyo anakuua, huyo anakuua. Kijicho kinaua, kama alivyosema Mtume kwamba watu wengi tukiachana na kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, kitu kingine kinachowaua tunakuta kwamba kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala imechukua sehemu kubwa katika kijicho. Kama ni 100%, tutakuta 60% watu wanakufa na magonjwa tofauti tofauti ya kadari. Huyu amepangiwa atakufa na ukimwi, huyu amepangiwa atakufa na hili. Lakini tunaweza tukakuta 40% watu wengi wamekufa kupitia kijicho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, al-ainu tudkhilu ar-rajula al-qabra wa tudkhilu al-jamala al-qidra. Mtume anasema kijicho humuingiza mtu kaburini, kijicho humuingiza mtu kaburini. Ule mtazamo anaotazamwa nao tu, mtu akakutazama katika hali ya kushangaa, sio kwamba anakuhusudu, una kanzu nzuri, una kofia nzuri, una kiatu kizuri, pasi na kusema masha Allah, ujue huyo anakuua. Kisha Mtume akasema watudkhilu aljamala alqidra, kijicho humuingiza ngamia katika kijungu akapikwa. Alitolea mfano huu kwa kuwa zama zile watu wengi walikuwa wanamiliki ngamia. Kwa hiyo mtu anakuja nyumbani kwako anamkuta ngamia, anasema una ngamia mzuri sana, lakini anashindwa kusema barakallahu fika au masha Allah. Unashangaa ngamia anaumwa, au kama ni ng'ombe anaumwa, msipowahi kumchinja basi anakufa. Hatari ya kijicho. Ndugu zangu katika imani, kijicho ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana. Na katika alama, wataalamu wanasema alama za kujua kwamba umepatwa na kijicho ni kuwa na maradhi ya ghafla ambayo hakukuwa na asbabu ambazo zinaashiria kwamba wewe ni mgonjwa. Nashangaa tunaumwa, mara umekufa. Ndio maneno ya Mtume anatimia, aktharu man yamutu fi ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi min al-ain, watu wengi wanakufa katika umma wangu, tukiacha kadari za Allah na hukumu zake, watu wengi wanakufa kupitia kijicho. Watu wawili waliotajwa ndani ya Qur'ani Katika Suratul Kahf Allah aliposema wadrib lahum mathala ar-rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Watu wawili waliotajwa ndani ya Qur'ani, mmoja wao alikuwa ni maskini na mmoja wao alikuwa ana mali, anamiliki, ana shamba zuri, ana bustani nzuri. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Kisa hiki wanachuoni wanatoa faida mbalimbali. Huyu mwenye mali akajiona alivyoingia katika bustani yake, alivyoona bustani yake ilivyojaa, ilivyoenea kila aina ya matunda, alizungumza maneno mengi ya kufuru. Lakini rafiki yake alikuja kumjibu akamwambia, walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billahi. Lau ungeingia katika bustani yako ukasema masha Allah, yasingekupata haya yaliyokupata. Yule bwana mwisho wa kisa mali zake ziliharibika kwa muda mchache tu. Kwa hiyo moja katika vitu vilivyosababisha ni kwamba alivyoiona bustani yake hakusema masha Allah. Ndio rafiki yake akamwambia walaula idh dakhalta, lau anatamani ingekuwa hivyo, lakini haikuwa. Lau ungeingia wakati ule ukasema masha Allah, yasinge kufika haya. Ndugu zangu katika imani, kijicho kinaua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ista'idhu billahi ta'ala min al-ain, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kijicho. Fa innal aina haqqun, kijicho kipo na kinaua. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kijicho kipo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza, akatuambia, idha raa ahadukum min akhihi ma yu'jibuhu min malihi au ahlihi falyad'u lahu bil baraka. Yoyote atakayeona kitu fulani kwa ndugu yake, kitu ambacho kimemvutia, basi na amuombee baraka, aseme masha Allah, barakallahu fik. Lakini kinyume chake ukamsifia tu basi na kusema masha Allah au barakallahu fik, basi ujue unamuua ndugu yako. Kwa kumalizia khutba hii, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitabiri yatakayotokea fi akhiri zamani, katika zama za mwisho. Mtume alituambia, lan yufliha alqaumu wallau amrahum imra'atan, hawatokuja kufaulu watu ambao jambo lao wamempa mwanamke. Mtume anasema lan yufliha alqaumu wallau amrahum imra'atan, hawatokuja kufaulu watu ambao jambo lao wamemwachia mwanamke awaongoze. Lakini maneno haya hayamaanishi kwamba inapofikia hatua hiyo tusimtii kiongozi. Hapana, hata kama ni mwanamke. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutaka tumtii mwanamke huyo. Zilienea katika mitandao ya kijamii, mwanamke mmoja alisema maneno ya ukafiri, maneno ya kufuru, akiwa ni mwanamke wa chama fulani. Mwanamke huyo ni wa chama fulani ambacho kinaitwa chama tawala. Akasema kwamba Kushinda kwa chama chao si lazima Mungu apende. Kushinda kwa chama chao si lazima Mungu apende. Mungu apende asipende, kwa maana wao watashinda tu. Manake hakuna kusema insha Allah, sijui idha arada Allah, hakuna maneno ya ukafiri. Yani azungumza kwa maksudi, na watu wamekaa wanamsikiza, na watu wanashangilia wakiunga mkono kauli yake mbovu, kauli chafu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika mji wa Madina, makafiri walipanga mbinu, wakasema tunataka tujue kwamba kweli huyu ni mtume au si mtume. Wakawafuata ahlul kitabi, Mayahudi ambao wana ilmu ya kitabu cha Taurati, wakaenda kumuuliza kwamba tunataka mtupe maswali ambayo tutamuuliza Muhammadi ili tupate kujua kwamba ni mtume au si mtume. Yule bwana, wale mabwana Mayahudi wakamwambia, kamuulizeni maswali kadhaa. La kwanza muulizeni kuhusiana na Ashabul Kahfi. Swali la pili muulizeni kuhusiana na bwana mmoja aliyetufu mashariki na magharibi ambaye ni Dhulqarnaini. Swali la tatu muulizeni kuhusiana na roho. Ala kulli hali, lakini maswali yale mtume alivyokuja kuulizwa akawaambia, kesho nitawajibu, kesho nitawajibu. Hakusema insha Allah, hakusema insha Allah. Zikapita siku 15 au 16, wahi haujateremka, mtume kupewa habari au majibu ya maswali hayo aliyoulizwa. Siku baada ya siku, katika siku hizi ukateremka wahi, ukamwelezea na ukampa majibu ya Ashabul Kahfi, ukampa majibu ya Dhulqarnaini. Lakini roho mtume akaambiwa, wayasalunaka anir ruhi, wanakuuliza kuhusiana na roho, waambie ilmu yake, ilmu ya roho ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya Suratul Kahf mtume akaambiwa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada, wala usiseme chochote. Wala taqulanna, kawekewa lamu, kawekewa na taukidi. Wala taqulanna li shay'in, usije ukasema chochote, inni fa'ilun dhalika ghada, kwamba kitu hicho mimi kesho nitafanya. Illa an yasha Allah, isipokuwa unatakiwa useme akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairul bashar, mbora wa viumbe, mcha Mungu kuliko sisi. Lakini anafikia hatua mwanamke huyu anasema, yani si lazima Mungu apende. Ndugu zangu katika imani, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hali hii hamtofaulu, hamtofaulu. Wanawake heshima zao zimehifadhiwa, ila waliokuwa na chuki na Uislamu wamekuja kuivunja heshima ya mwanamke. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah.